Karibu mpenzi mtazamaji wa Sadixa Media, mfuatiliaji wa darasa la mziki, mpigaji wa kinanda. Karibu sana, nikualike uweze kusubscribe, kushare, kucomment na kulike video zetu ili tuendelee kuwa na nguvu zaidi ya kuleta video nyingi. Leo ni kipindi cha 9 ambacho tunaenda kujifunza namna ya kupiga ngazi kuu kwa mkono wa kulia. Kwa hali ya kawaida nafikiri nilielekeza namna ya fingering vidole hivi, namba za vidole. Kwa hiyo hapa tunaenda moja kwa moja kupiga ngazi kuu ya ufunguo C kama ifuatavyo. Ufunguo C wetu ni huu hapa, lakini kabla ya yote niweze kukuelekeza kitu kimoja hapa kwamba tunavokaa kwenye kinanda tunakaa kwenye C ya kati ambayo ni C4. Tulijifunza kwamba kuna C hapa, C ya kwanza, C ya pili, C ya tatu, C ya nne, C ya tano. Kwa hiyo hii ni C4. Unaweza ukafikiri kwamba kwani ni ya kati, lakini C4 ndo ya kati kwa kinanda, kwa sababu hiki kinanda chetu kina funguo 61 tu. Kwa hiyo kuna vinanda vingine ambavyo vina octave zaidi ya 5. Kwa hiyo C ya kati ndo hii hapa C4, middle C. Kwa hiyo tunakaa hapa. Kwa hiyo ina maana mkono wangu wa kulia nitapiga kuanzia hapa na mkono wa kushoto naweza nikapiga kuanzia hapa kurudi nyuma. Kwa nini C4? Hilo ni darasa jingine tena ambalo tutakuja kujifunza huko mbeleni. Kwa hiyo naomba nielekeze namna ya kupiga ngazi kuu ya ufunguo C kwa mkono wa kulia. Tutaanza kama ifuatavyo. Huu mkono, kidole namba 1 tutashika kwenye C. Kidole namba 2 tutashika kwenye D. Namba 1 unapiga C, namba 2 unapiga D, namba 3 unapiga E. Baada ya hapo unahamisha kidole namba 1 kinakuja kupiga F. Baada ya hapo hivi vidole vilivyobaki vinamalizia hizi funguo zilizobaki. Kwa hiyo kidole namba 2 kitapiga G, namba 3 kitapiga A, namba 4 kitapiga B na namba 5 kitapiga C. Utakuwa umemaliza. Na wakati unarudi hivi vidole vyote vitapiga mpaka hapa kwenye F ama kwenye kidole namba 1. Na baada ya hapo ndipo utahamisha namba 3, itakuja kuanzia hapa, itapiga M au E D C kama ifuatavyo. Tarudi namba 5 atapiga C, namba 4 atapiga hii hapo B, namba 3 atapiga A, namba 2 atapiga G, namba 1 atapiga F. Baada ya hapo utahamisha kidole namba 3 kitapiga E na kidole namba 2 kitapiga D na kidole namba 1 kitapiga C. Kwa hiyo utapiga kwa namna hiyo hapo. Kwa naenda tena. Namna hiyo hapo. Lakini unavyopiga jaribu kwenda na muda kama tulivyojifunza duration. Unatakiwa ukae kwamba unakaa muda gani hapo unapopiga. Unatakiwa uende na muda mmoja. Unaweza ukatumia kitu kinaitwa metronome ambayo kitakuwa kinakuongoza. Ukiona ni tempo kubwa unaipunguza tempo kidogo. Unaweza ukaenda Samahani, kuna baadhi ya funguo zinakata. Ukiona my master unaweza ukaongeza tena tempo, weka tempo kubwa zaidi.
Namna hiyo hapo. Kwa hiyo kikubwa elewa kwamba hapa unapiga vitatu kwanza kwa mkono wa kulia. Ukishamaliza vitatu unahama, unaanza upya, unamalizia, na unavyorudi unavimaliza vyote hivi vitano, then mwishoni unahamisha tatu, unamalizia kama hivi. Asante kwa kunisikiliza. Nikuombe uweze kukumbuka kusubscribe, kushare, kulike na kucomment videos ili tuweze kuendelea kuleta masomo mengi zaidi. Karibu kipindi kinachofuata, tutaenda kujifunza kupiga ngazi kuu katika ufunguo wa C kwa mkono wa kushoto. Asante sana.